Na hii mwisho, Bella, unaweza kuzungumzia vipi? Kwa sababu watu wanaona watu wanawake wana mtu akiona mpenzi wake kitu kikubwa cha kujisha anaonga range, akifanya hivi range. Kwenye hilo unazungumzaje? Naona kama Lola ametoka kabisa kwenye range na amepata Benz. Unazungumzaje kwanza kuhusu hayo ma range?
Kwanza mimi nazungumzia kuhusu marenji, kwanza ni ushamba wa mwisho. Nikimuuliza watu wawili tu wenye marenji, nikiwaambia kiwanja chako kiko wapi, hana kiwanja. Nikimuuliza hiyo renji yenyewe ukiangalia ni ya mkopo. Nikimwambia nionyeshe kadi ya renji, hana. Yaani ni upumbavu, ujinga ambao hauna kichwa wala miguu. Kwa mfano Mama Rora. Sasa Mama Rora ana shida gani ya renji? Kama ana migorofa hapa mjini sumi ngapi? Ana migari ya kila aina. Na ameona upumbavu kwa sababu mume wake ameona upumbavu. Sasa mke wangu ni mle range kama na biskuti, kila mtu anayo. Alafu marenji yenyewe South Africa madogo madogo kama nani biskuti. Eh? Kwani ujinga tu. Alafu mwisho wa siku unaendesha range, unalala wapi? Na anakaa gorofani, nyumba ya nani? Ya kupanga. Yaani ni ujinga, ni bora mimi ambaye naendesha Teros, lakini nipo kwangu, silipi kodi. Kwa hiyo mimi nina akili kuliko mtu amenunua hiyo range ya milioni 15, milioni 20 alafu na kadi hana. Eh? Kwa hiyo ni ujinga tu, upumbavu.
Kwa hiyo mambo ya renji ni ushamba.
Ushamba, ujinga, upumbavu. Nionyeshe kiwanja chako, nionyeshe nyumba yako, nionyeshe watoto wako. Nionyeshe hii familia, mume wangu, watoto wangu, hii hapa, ili hapa shamba langu nalima kitu fulani. Unaonyesha range, mimi saa yote linalipuka. Kiwanja hata kilipuka kitabaki, utajenga tena kitu. Range kilipuka sasa hivi utafanya nini? Use your brain nigga. Tumieni akili.
Watu wanaweza kaona hivi labda wakahisi Miss Bella anaonea wivu wanawake wenzake kwa sababu wanamiliki marenji nini.
Yaani kwanza mimi sina mtu ninayemwonea wivu, ndio maana niko nature, alafu na mwanaume handsome kuliko wote Tanzania nzima. Hakuna mwenye mume ambaye mimi na mke wa ndoa hapa nilipo. Mwanaume wangu ni mkali. Hebu nitajie star gani unamjua Tanzania hii mwenye mume mkali kama mimi? Nitajie kwanza au star wa Bongo Movie, Bongo Flava. Nitajie wa mastaff, mwangalie mume wangu mimi.
Zuchu, Zuchu.
Sasa Diamond, sura ya Diamond ilivyonyata. Nani mwingine?
Hata Bibi Mada ameolewa na mwanamume mzuri sana.
Hakuna uongo. Hakuna kitu kama hicho.
Unamcharazia tena rafiki yako, shoga yako.
Yule ni shoga yangu lakini hayuko sehemu ambayo yeye mwenyewe anaitaka. I know her.
Mbona mwanaume wake umzungumzie?
Hapa yenyewe interview anaongea hapa.
Mbona
Hapa mwenyewe anaangalia interview, anajua kabisa.
mwanaume wake naye yukoje? Poa kama nini?
Mwanaume wake anajua kabisa. Yaani mimi I know her. She's my friend.
Mbona wengine umewazungumzia unamuogopa?
Bwana nilishakwambia najua title zake bwana. Simuogope, she's my friend. Kuna wanaume ambao wanawapenda yeye, najua.
Bibi Mada.
Mimi sijui.
Anamuogopa.
No, simuogopi. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. True. Baby Mada kuna wanaume ambao wanawapenda sana. Umeelewa vizuri? Naongea in open kabisa. Lakini mume ambaye yuko naye sasa hivi labda ndio hivyo amejifunza kitu kipya kutoka kwa yule mwanaume. Labda ndio maana yuko naye, ndio maana labda amemuoa. Lakini kuna wanaume wake ambao mimi najua. Kwa sababu mimi ni rafiki pekee ambaye niliweza kudumu na yule mwanamke, kwa sababu Baby Mada kuishi naye ni shughuli. Yaani ndio maana unaga anaga rafiki yule. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninachokiongea mimi hapa namaanisha kwamba mwanaume wake aliyekuwa naye sasa hivi amekuja pale kupata experience mpya kwa yule mwanaume ambaye, ila sio mwanaume ambaye yeye ambaye ni ndoto yake. Lakini unaweza kubadilika kutokana na mazingira na ukajituni vizuri na ukawa mke bora. Kwa hiyo labda yeye sasa hivi amejituni, amekuwa mke bora na amekubali yale mazingira, kitu ambacho nimempongeza, ni hongera kwake, ni mke anaendelea kuwa mke bora kwa mume wake, azae na watoto kwa sababu umri unaenda, na mshauri azae watoto.
Okay, sawa. Miss Bella, kwa research yangu ndogo ambayo pia nimeifanya mimi, nimegundua 40% au 30% ya mastaa wengi sana ambao pia wameingia ndani ya ndoa. Tumeona Billnass juzi kati alimuoa Nandy, lakini pia tumeona Miss Bella pia naye yuko na familia yake sasa hivi ameolewa, yuko ndani ya ndoa. Unahisi mastaa wanafeli wapi kuingia kwenye ndoa?
Mastaa wanachofeli ni kitu kimoja, kufeki maisha. Unajua katika hali ya kawaida Roja, maisha ni magumu. Wewe umeamua wewe na mke wako kutaka kuoana ndoa. Kwa nini kufuata nikusumbue mambo ya michango? Kwa sababu mimi nimekaa chumbani mimi na wewe. Bella, mume wangu ananiambia Bella nataka nikuoe. It's okay mume wangu, tunafanyaje? Basi tununue vinywaji, tununue chakula, tufanye nini tufanye nini? Tufanye hichi na hichi. Kwa hiyo mimi nasema saa nyingine watu ni kufake life inasababisha ndoa naye hazieleweki. Kwa sababu gani? Ukiwa kwa mfano umejitune kama wewe unasema kabisa mimi hapa nataka nifunge ndoa, usichangishe watu. Fanya hata ndoa yako hata kama ya watu 10 au fanya hata hivi kwenye yachi tu. Chukua watu wako 10 au 20 unayowataka kuwa nao hapo kwenye ndoa yako, umemaliza. Usichangishe watu.
Kwa hiyo hao wenzangu na mimi mambo yao yanakuwa magumu na wanafeli. Na ninavyokuambia ndoa zote unazojua za mastaa wana madeni. Najua siri zao zote, deni, madeni ya ukumbi yamejaa, madeni ya vyakula, madeni ya mapambo, mpaka leo hao wote uliowataja hawajamaliza. Wanadaiwa kwa sababu ya kufake life.
Kumbe.
Lakini wangeamua tu kujituni kwamba mimi nataka nifunge ndoa. Mimi na ndoa ni wewe na mume wako au mimi na mke wangu. Mnafunga zenu ndoa, mnaita watu wachache, mnamaliza, imeisha. Lakini wanataka kufake waonekane ndoa zao kubwa, madeni kama yote.
Kwani ndoa yako haina deni?
Ujinga. Mimi sina deni kwa sababu mimi sijamchangisha mtu. Mimi ndoa yangu nimeweza kufunga, nimenunua chakula, nimeweka vinywaji, nimeweka mziki, uliokula umekula, uliokunywa umekunywa, uliocheza mziki umecheza mziki, lakini sijakuchangisha.
Na umefanyia nyumbani.
Na nimefanyia nyumbani, simple and clear, na cheti changu cha ndoa, nina mume wangu ninayempenda, heshima na adabu, wazazi wamekuja pale, baraka za Mungu mwenye vyote nimezipata, nimemaliza.
Sawa, umeingia ndani ya ndoa na hapa katikati hapa kama miaka miwili mitatu hivi, kamera kama ulikuwa umezipunguza hivi. Shemeji ni vile ambavyo alitaka uachane na mambo ya kuwa kwenye showbiz au shida ilikuwa ni nini kwanza?
Ni shemeji kunituni. Hiyo ni kweli. Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa ni mwanamke ambaye ukiamka asubuhi lazima ukute nimepost Instagram bata. Mimi kazi yangu ilikuwa kubadilisha mahoteli, kula tu bata. Yaani mimi niliwaza bata ndio is everything. Yaani mimi ni bata Mazanzibar, mawapi, mawapi, mawapi. Kwa nilipopata mwanaume wangu akaniambia, "Haya maisha gani unaishi?" Akanibadilisha, nikashukuru. Kweli alivyonibadilisha na yeye alivyokuja kwenye maisha yangu, tukaanza maisha yetu mapya. Sasa hivi hatulipi kodi, tunakaa kwetu. Sasa hivi tuna watoto wetu. Sasa hivi tuna biashara zetu. Sasa hivi tuna maisha yetu, tuna yani tuko very free yani. Yaani unajua mpaka yani ile si nikwambiaje. Kwa hiyo nashukuru, namshukuru sana. Kwa sababu bila yeye na maana mimi bado ningeendelea vile vile. Maisha yangu ni yale yale ya kuposti, ya kunini, ya kuamsha, kuamsha, kuamsha. Kama hao wenzangu ambao sasa hivi, mtu unakuwa na mwanaume ambaye hata mwanao wa kumzaa. Mwanaume mfupi, ana tumbo kubwa. Mimi mwanaume wangu hana tumbo, afu mrefu, afu mkali, afu Masai.
Alafu mweupe.
Bwana bwana.
Afu mweupe kudadadeki, afu nimemzalia watoto kama yeye, afu ana habari.
Bwana bwana.
Habari ndio hiyo.
Alafu ana mpango wa kukuacha.
Ananiacha vipi mimi mtoto wa Kichaga mixa Makonde hapa? We vipi we? Ananiachaje mimi? Hii Chaga girl mixa Makonde hapa wewe. Ananiachaje mimi?
Ukimkuta mwanamke anamDM mwanaume wako utamfanya nini?
Wamesha mDM alafu bado siku 5. Nataka niziposti. Hao master wenzangu, wengine wanajitia wana bwana wao wafupi kama vinyundo, wengine yani siku 5 hizi nataka siku moja ni boost vitu vyangu, alafu nataka nizipost zile DM kwenye page yangu ya Instagram. Nazipost tu. Alafu wamenoa. Mimi mwanaume wangu akilala naiba simu nasoma.
Kweli?
Kwani zamani hawakumuona?
Sasa unaona hiyo ni hatari.
Hatari ya nini wakati mimi mke sasa hivi Roja? Mimi ni mke.
Na chat nao anawajibu nini?
Hawajibu kitu, wanahangaika, wanatuma hadi mapicha. Alafu ni watu ambao tunawajua, alafu ni rafiki zangu, alafu ni wasanii.
Wanamtongoza.
Serious case. Mnajua mnaweza mkasema Bella anapenda sana utani, Bella sio, unajua nyinyi mtazamo mnaona mimi napenda utani. Ila naongea ni serious case.
Kwa hiyo unawapa siku 5 na watu hao.
Siku 5 na mtaziona. Na asubuhi nikiamka tu na post. Na screenshot na majina yao yataonekana na namba zao, kila kitu.
Unaweka hadi namba.
Kila kitu. Mimi sina haki, mimi ni halali, ni mke wa mtu.
Sasa ungewapigia tu simu ukamwambia bana, shoga yangu kuna
Never Roja, subiri mtaona. Na sitaki interview, naweka tu, alafu sitaki interview na simu nazima. Ili muwaone hao watu wajitia wao ni nani na nani, muwaone.
katika mastaa wa Bongo, nyumba yako na mme wako mnaweka kwenye level gani? Ni nyumba ambayo ni ya kifahari au ni nyumba, kwa sababu hatujawahi kuona hata siku moja mmeipost.
Nyumba ishapostiwa, Global Publishers walikuja nyumbani, Imelda. Labda yeye mwambie nyumba yangu ni aina gani.
Tuambie wewe mwenyewe.
Asema wewe.
Waelezee.
Nyumba yangu ni nyumba ambayo inanifaa mimi na mume wangu, tumeirizia, iwe klasi, isiwe klasi, lakini sisi tunashukuru Mungu mwenye vyote, ni nyumba ya kwetu. Sisi kwa tunaiona nyumba ya kisasa, sisi kwa tunaiona nyumba nzuri, sisi kwa tunaona nyumba inatufaa na ni nzuri kwetu sisi. Kwa hiyo mwingine akiona kama choo, mwingine akiona kama nini yeye, ila sisi tumeridhika, kwa sababu usiporidhika utakuwa huna akili. Kwa sababu kila kitu ambacho kipo kwenye nyumba hiyo expensive ambayo mnaiona kwetu kipo. Mimi nikiingia bafuni kwangu naweza nikalala.
Ah, kumbe.
Bafuni kwangu naweza nikalala. Kuna kila kitu kwenye bafu langu. Na uwezo wa kulala mimi bafuni, na nishawahi kulala bafuni kwangu.
Sio mara mbili, sio mara tatu. Mume wangu mkimuuliza atawaambia. Kwa sababu kuna kitanda kidogo pale pembeni kwa bafu langu. Kuna TV, kuna magazeti, kuna picha zangu naziona. Alafu choo kwa pembeni. Yaani mumo ndani ya bafu. Kwa hiyo
Sasa hiyo TV umeweka nini chooni?
saa ingine una stress, bora ukakaa chooni tu. Una mawazo mengine, bora mtu ujifungie chooni, akija mtu, yupo mama, yupo, kumbe uko zako chooni umetulia unaangalia TV. Habari ndio hiyo. Mimi yani chumba changu, choo changu kina TV na mara nyingi unikuti nyumbani niko chooni, nimekaa zangu kwenye kitanda changu naangalia TV. Naangalia sana TV chooni kwangu. Na nalala kabisa kitandani na usingizi nde. Na nikiwa na waini yangu pembeni ndo kabisa belea tena au kitu chochote na amsha hapo hapo.
Hivi Mange waga ni shoga yako?
Hapana.
Wala huna mpango kwa shoga yako?
Siwezi kuwa, hawezi kuwa rafiki yangu.
Kwa nini?
Hatumechi.
Mechi kwenye nini?
Yes, ana kari yake, mimi na kari yangu. Kwa hiyo hawezi kuwa rafiki yangu.
Sasa mna career moja, yule mtu wa media ana online media yake na wewe ni msanii.
Siwezi kumechi naye kwa sababu kuna siku aliye kuandika habari yangu akaniambia mimi nimetupa watoto. Ilinisikitisha sana. Kama angekuwa mtu anajua kufanya mambo ya media, angewatafuta hata nyie ambaye mnajua ukweli wangu mie. Hadi kurupuka akaposti mimi Bella chafua ile yeye akaniposti, akaenda kwenye page akaniposti mimi nimetupa watoto. Mimi siwezi kutupa watoto. Mimi napenda watoto ndio maana nawazaa. Alikosea, alinikosea sana na huwezi kuamini, sikumjibu. Nilikaa zangu kimya na niliumia sana. Yaani Mange uliniumiza sana. Ungekuwa kama mwandishi mzuri sana wa kitu chako, ungenifuata hata DM. Miss Bella kuna 1 2 3, ungebalance story. So unakimbia ukipewa story unakimbia kuiposti. Mimi siwezi kutupa watoto, mimi napenda watoto wangu.
Nataka maokoto.
Sio vizuri hata kama anataka maokoto, lakini atufikirie si wengine tunaumia, anatuumiza, sio vizuri. Yaani kwenye issue ya watoto hata akiongelewa vibaya watoto wake atajisikia vibaya, au mtu yote akiongelewa watoto wake, ni bora tuongelewe sisi watu wazima. Umeelewa vizuri, ambayo tumeshavurugwa na akili zetu, lakini sio watoto wetu. Mimi aliniumiza na sikumjibu, na mpaka leo umeniuliza tu, lakini nimejaribu kumjibu, lakini ingawa yani sikutaka kumjibu, ila nimeongea tu, hakunifurahisha. Akitoa story zake ajaribu kubalance kabla hajazipost. Abalance huko, balance huko ndo apost. Au akiwa na ushahidi kama kweli Bella ametupa mtoto na mwana mtoto kwa barabarani pale, anaweza akapost bila kubalance. Lakini mtu amekuandikia tu message, amekutumia tu voice note, uje balance, sio vizuri. Alafu unamchukua mtoto wangu unamweka kwenye peji yako, hujamficha sura, mtoto wangu hajakukosea. Yule ni mtu tu ambaye yani ni mdogo. Haja mwenyewe hajataka kupostiwa kwenye mitandao, wewe unamposti. Umekosea Mange. Yaani umekosea, umeniumiza sana, unamposti mtoto wangu. Hajakukosea, sijawahi kumtupa, nampenda mtoto wangu, anasoma shule nzuri, anaishi maisha mazuri. Kisa ndugu yangu au mtu wangu tu wote amenichafua, afu unapost bila kubalance. Mange Kimambi, umeniumiza.
Bana, leo tumemvizia dada yetu Miss Bella, moja kati ya watu ambao pia tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya mastaa, lakini pia dada yetu Miss Bella ametuita hapa Yachi. Kama unavyojua bana, dada yetu Miss Bella maisha yanaendelea, ukimya, kumbe kuna vitu vingine behind huko.
Yeah.
Hongera sana kwanza kwa bata la leo.
Asante sana.
Okay. Sawa, huu ni utaratibu wako ambao pia unao mara kwa mara eh?
Utaratibu wangu ambao unaufanya mara kwa mara, lakini nilikuwa nafanya kwenye loki kutokana na nilitaka kubadilisha mfumo wa maisha yangu, lakini leo imekuwa hivi wazi kutokana na mdogo wetu ndo kafanya vizuri. Alafu yachi ya leo sio ya kwangu, kwa sababu baba mume wa Mama Rora alinipa pesa nije kulipia yachi, alinipa pesa, alinipa pia kadi ya gari na gari nimpe mke wake kama zawadi, kama surprise ya mke wake. Kwa hiyo hivi vyote nilivyofanya hapa leo, vyakula, vinywaji, kila kitu ni Baba Rora, mume wa Mama Rora ndo alinipa. Ndio maana mmenikuta kwenye hali kama hii.
Okay. Sawa, kwenye hapo hapo kwenye Baba Lola, wewe unasimama kama nani yake?
Mimi nasimama kama mtoto wake tu wa hiari, kwa sababu kwenye dunia mtu unaweza ukazaliwa naye tumbo moja lakini akawa mbaya kwako sana. Lakini mtu anaweza akawa tu mama yako wa hiari akakupenda sana kuliko hata mtu ambaye umezaliwa naye tumbo moja. Kwa hiyo mimi Mama Rora kwangu ni kama mama yangu tu mzazi. Mama yangu pia anaishi Mtwara, lakini hapa nikiwa mjini issue zangu zote za mjini ni Mama Rora, ni kila kitu, na yule mume wake pia. Mume wake kama hata support kwenye kuja basi atasupport hata kama inahitajika kama kiasi cha pesa mume wake atatoa, ataniambia Bella chukua hiyo mwanangu, mambo mengine yaendelee. Kwa ni hivyo, yeah.
Na kuhusiana na ishu ya gari ambayo unasema Baba Lola alikupatia, ilikuwaje?
Yeah.
Maana kwamba ilikuwa ni surprise na akamwekea mke wake akakupatia kadi na kila kitu. Hii ilikuwaje?
Yeah. Ilivyokuwa ni kwamba Mama Rora mtoto wake alikuwa anasoma masomo ya pilot South Africa miaka 4. Kwa hiyo yule mtoto amegraduate vizuri na anaendesha sasa ndege kubwa, sio ndege ndogo. Ni afu ni msichana mdogo. Ana miaka 20. Kwa hiyo anaendesha ndege kubwa.
Ni msichana mdogo.
Mdogo, ana miaka 20, pilot ambaye Tanzania inabidi tujivunie, inabidi tumpe maua yake yule mtoto. Kwa hiyo yule mtoto amegraduate vizuri, Amepewa maua yake South Africa. Kwa yule baba kama baba akawaza, hapa ni nani ambaye rafiki wa Mama Rora sana? Ah, Bella. Kanitafuta, mwanangu uko wapi? Nikamwambia mimi baba niko Bunju. Ah, naomba tuonane. Tukaenda nikaonana na baba. Unakunywa tukaa tumekunywa kunywa tumekula kula. Akamwambia mwanangu nimekuitia 1 2 3. Unaona hii kadi? Eh. Hii kadi ya kwanza ni gari ya mdogo wako na hii kadi ya pili ni gari ya mamako, kwa sababu amemsimamia binti yangu vizuri, amehitimu masomo vizuri. Kwa hiyo mama yako amenifurahisha. Kwa hiyo naomba umfanyie surprise. Siku ya tarehe 22 tumfanyie kitu fulani, unawaza nini wewe? Nikamwambia baba, mimi nafikiri tufanye kwenye yachi. Kwa hiyo akanipa pesa ya yachi, nikaja hapa kwenye yachi nikauzia kiwango, nikalipia. Kweli akanipa kadi ya gari. Kweli nikaiona gari Benz brand new. Kwa hiyo nimemkabidhi mama mwenyewe amechanganyikiwa, hajaamini. Nafikiri Roger umeiona gari. Ya Imelda tu alikuwa yuko bize bize, ila wewe umeiona gari mpaka inafungwa pale plate number, mpaka nimemkabidhi kadi yake. Umeona na jina lake kila kitu. Kwa hiyo baba ameonyesha mfano mzuri kwa wanaume wengine au waume wengine, msamini wake zenu, kwa sababu kuna wake wengine waluwalu. Mwanamke unaweza kumwambia msimamie mwanao asome, mwanangu uwe modo tu, mwanangu badilisha wanaume tu, mwanangu uwe slay queen tu, mwanangu fanya nini tu. Lakini Mama Rora ameonyesha utofauti. Mtoto wake hajataka yeye slay queen, kwa sababu mtoto wake anaweza hata akawa miss. Ni mkali, princess mrefu mkali kweli kweli, Masai mzuri sana. Lakini mtoto wake ameenda kwenye loki na amemaliza masomo yake vizuri. Kwa hiyo ni mama bora, ndio maana mume wake amempa ile zawadi. Na hapa sasa hivi unapotuona hii yachi, mimi ndo nimeilipia, baba alinipa pesa na hapa tuna enjoy mpaka mwisho. Na bado kuna pesa nyingine ipo tarehe 30, kuna balaa lingine. Yeah.
Unafikiri hii ya Baba Lola kufanya kwa mtoto wake amefanya kitu kizuri na kumpa gari, unaiongeleaje hasa kwa Masta? Kwa sababu Mama Lola alikuwa ni mwenyekiti na mdhamini mkuu wa Bongo Movie wote.
Na Bongo Flava wote mdhamini wetu pia kwa kuhusu magari, kuhusu kula kwetu, kuhusu kila kitu kwetu. Yule mama wala usifiche Imelda. Wasanii wote tumepona kwa Mama Rora. Au usimfiche, hakuna cha msanii mkubwa wala mdogo, wote tulikuwa pale. Huyu mama ni mama, tumpe maua yake. Mume wake naye amempa maua yake, na sisi wasanii tulikuwa tumpe maua yake. Mimi ninachozungumzia tu cha msingi tu ni kwamba ni mama bora. Kwa sababu katika hali ya kawaida yule msichana kosi ni matajiri. Alikuwa na uwezo kuwa slay queen tu, yani angefanya anachotaka yeye tu, lakini msichana amejituna, lakini kwa sababu ya nani? Ya mamake. Ufungua mpata kwa mama yake, yule mama tumpe maua yake.
Sawa, umesema kwamba amelea wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava.
Wote Bongo Flava. Kwanza magari tukiwa tunaomba kwake ya kushutia, nyumba yake ndo tunashutia video, maana kwa pana swimming pool pale, tuogelee pale, video za swimming pool, kila kitu kwake. Huo ni ukweli.
Wasanii wanamkumbuka kweli?
Sijui kama kuna wasanii wanamkumbuka, lakini mimi siwezi kumsahau huyu mama kwa sababu pia ni mama ambaye alikuwa anatumanage sisi Scorpion Girls, mimi Jini Kabula na yule nani Madaa, na pia wasanii wengine kama akina Diamond, akina nani, akina nani, yani wengi. Magari kwa huyu mama, hela tulikuwa tunaomba kwa huyu mama. Maisha yetu huyu mama ndio alikuwa anatusaidia. Kuanzia Bongo Movie mpaka Bongo Flava. Hiyo yani huwezi kupinga, na msanii anayepinga aje hapa aseme nani hajasaidiwa na Mama Rora. Ndugu mwandishi, umeniuliza kwa nini Miss Bella watu wanafunga gari namba, plate number. Mimi ninachokuambia, hii gari mimi ni surprise ya Mama Rora kutoka kwa mume wake kipenzi, mume wake wa ndoa, mume wake wa halali, baba watoto wake. Kamnunulia gari Benz mpya kabisa. Akaniita mimi baba, akaniambia mwanangu, naomba uchukue kadi ya gari, naomba uchukue gari, mkabidhi mama yako kwa sababu amemlea binti yangu vizuri ambaye ni mtoto wao wa mwisho anaitwa Princess. Ni pilot Tanzania. Mapilot wa kike ni wako wachache. Mdogo wangu naye huyo mtoto wa Baba Rora naye ni pilot. Kwa hiyo amesema amefurahishwa jinsi mama alivyomtunza binti yake, jinsi alivyomhudumia binti yake vizuri, malezi mazuri, akaamua kumpa mke wake zawadi. Baba akanunua gari mbili. Gari moja ni hii unaiona Benz ambaye mama anamkabidhi hapa gari yake na ameweza kufunga namba na mkabidhi na kadi yake, na kuna gari nyingine ya kwa sababu ya mtoto na ambaye waandishi mkitaka kuiona mtaiona sababu ipo hapa hapa. Na hii ndio kadi ya gari ambayo ina jina kabisa la mama, baba amenipa, hakuna longolongo. Maana wengine wanapewa magari. Naomba jina ni hili la mama. Umeona hii Catherine Onassis Ambakisi. Huyu ni Mama Rora, hii ni jina lake kabisa na hili ni gari yake ambaye baba amempa, ni Benz brand new namba hii kama unavyoona. Kwa hiyo mama, naomba nikukabidhi.
Merci.
Naomba baba aliniambia iwe surprise. Kwa hiyo mama, baba amenituma, naomba nifikishe ujumbe kwako. Kasema amefurahi sana kwa jinsi ulivyomtunzia binti yake vizuri, wewe ni mama bora.
Binti yako sasa hivi ni pilot. Kwa hiyo mama, naomba nikukabidhi kadi yako kwa amani na wema.
Asante sana. Asante sana.
Miti waka.
Nashukuru sana. Thank you my darling.
Mama, sijui kama una lolote.
Thank you my daughter.
Yeah.
Unajua furaha ikizidi unaweza karibu. Yote umeshaongea natosha binti yangu.
Au okay.
Nafurahi sana.
Kwa hiyo jamani, sasa hivi kinachofuata sasa hivi tunaelekea Yachi kwa sababu baba pia alikuwa ameshakodi boti. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea Slipway. Baba alishanipa pesa toka juzi, nimeshalipia. Kwa hiyo tunaondoka zetu Yachi. Mama naye surprise alikuwa hajui, ndo nampeleka azidi kuchanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo tunaenda Slipway, kuna vinywaji, vyakula, muziki, kila kitu huko ni kula, kunywa, kujigaragaza.
Shukuru sana kwa kuja hapa na Miss Bella. Kwa kweli furaha ambayo niko nayo haina kipimo. Bella binti yangu ameshaongea. Labda tu niseme kama mume wangu nakushukuru sana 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 kwa sababu mpaka umenifikiria ina maana unanijali.
Bado kuna Yachi huko.
Kwa hiyo asante sana, nashukuru sana.
Yeah.
Sina zaidi. Ila nashukuru sana. Yeah.
Ni ndoto ya gari yako hii ambayo pia umepewa zawadi ya gari.
Sana. Huwa napenda sana Mercedes, ndio gari zangu. Zinaitwa Daimler. Napenda sana Daimler. Kwa hiyo ni ndoto yangu, nafurahi sana.
Lakini pia mama sio kama hana magari mengine. Kuna hii hapa Q7, kuna lile kule kubwa linaitwa sijui nini, kuna hii la baba.
Lela baba.
Yaani magari hapa ndani hapo mengi. Yaani sio kama kuna shida ya magari. Sema mama kwa sababu anapenda Benzi.
Anapenda sana Daimler.
Baba amemletea hiyo Daimler anaipenda yeye, ambaye by surprise kupitia mimi. Na mimi nimeleta. Mimi.
Nashukuru sana binti yangu.
Yeah. Kwa hiyo leo ni raha sasa hivi mwendo wa Yachi.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.